Kutumia makosa ambayo wenzetu wameyafanya na kuhakikisha kwamba mapema kabisa tunaweza kuimaliza mechi.
Mmekuja na approach nyingine tofauti na mechi zote ambazo mmecheza katika kombe hili la Mapinduzi. Leo mliongea nini kabla ya mechi?
Kikubwa kwamba tunafahamiana wote timu ambazo zimetoka bara, na ukiangalia mechi yetu na mara nyingi na Namungo inakuwa mechi ni ngumu. Kwa hiyo tukaje na mbinu ya kwamba lazima tuimalize mechi mapema kwa sababu hii ni nusu finali. Kwa hiyo tumemaliza mechi mapema ili tuweze kupata matokeo.
Mnaingia hatua ya fainali, bila shaka malengo ya kombe hili la Mapinduzi yanakaribia. Una lipi sasa la kuambia wana Simba?
Kikubwa waendelee kutusupport. Nafikiri tunapaswa kulichukua Mapinduzi Cup ili kuweza kutengeneza confidence zaidi ya timu kuelekea katika ligi ya Tanzania NBC.
Sawa kapteni, pamoja na ushindi mlioupata, lakini inaonekana kwenu kama performance leo imeshuti hivi. Nini ambacho siri hasa ya mafanikio? Imekuwa performance kubwa mno.
Kikubwa nafikiri ni mazoezi na kutambua umuhimu wa mechi. Tunatambua kwamba hii ni nusu finali, ni knockout. Kwa hiyo tuliambiana kwamba tumalize mechi mapema na tuhakikishe kwamba tuna dominate game yote na tuweze kupata matokeo, tuweze kuingia hatua ya finali.
Mnaenda fainali huku mkiwa hamjaruhusu goli hata moja. Ni kitu gani ambacho huwa mnakizingatia sana backline ya Simba?
Kwanza naipongeza safu line yote ya timu yangu kwa wote ambao wamepata nafasi na kucheza. Ni jambo kubwa kwa sisi madefense, tunaelekea katika mchezo wa finali tukiwa hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza sisi kama madefense kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wa finali pia turuhusu tuweze kupata matokeo mazuri na kuweza kurudi na kikombe.